Diamond amenifanyia vitu vibaya nini, akalia na kulia airport hapo. Lakini juzi anamfuata mtu kirahisi rahisi tu, na mimi niliwaambia watu kuna kitu, kumbe kaenda kumkumbatia nini, kajifanya ile bana mambo nini yameisha nini na nini, kumbe anaachia ngoma mpya.
Kaachia nyimbo mpya. Side Nigga. Ametoa kwa ajili ya kusherehekea siku yake kuzaliwa.
Ah, ni utoto huo. Tusishangilie vitu vya kipumbavu, huo ni utoto. Omba msamaha, msamaha, ukimaliza swala msamaha, tengeneza mazingira mengine. Sasa kumbe lengo lako ilikuwa ni kwenda kumkumbatia Diamond ili uachie ngoma mpya. Kwa hiyo wewe mwenyewe huwezi kwenda bila Diamond. Ndio turudi pale pale sasa. Kwa wewe mwenyewe kwenda huwezi kwenda bila Diamond. Sasa usingeenda kuanzisha vita wewe na Diamond. Diamond yeye akudili na wewe, alikuacha tu. Umepigana vita yake, umeongea vitu vingi, umezungumza nini, umeisha mgombanisha na watu kibao, wasanii wako wenyewe uliwaambia atakayeonekana tukapiga picha na Diamond fine. Yaani kila kitu kilichotendeka ni cha ajabu. Watu wote waliomzunguka, ukionekana na Diamond tu fine. Sasa ndio nini? Haya, wewe umeenda kwa Diamond, nani anakupiga fine? Yule chinga yule. Alienda kwenye issue moja ya Fred Vunjabei. Hata kuperform, alienda tu ku show love tu ni amekaa pembeni katika zile picha zilizopigwa mle ndani. Chinga akaonekana tu alipigwa picha naye na alikuwepo kwenye show love kwa kakake. Kosa alipigwa fine ya milioni 5. Wewe unaungwana wewe? Unaungwana wewe bwana mdogo kama yule anajitafuta fedha anapambana, unaungwana gani? Ndio maana juzi niliwaambia huyu kuna kitu. Hii kwenda kumkumbatia msifikiri ndo kamaliza jambo, hapo ndo analitafuta jambo. Yaani anamtafuta Diamond, anaenda kummalizia. Diamond hawezi kummaliza. Diamond alikuwa anakuchola tu. Umeondoka, umepiga kelele zako kama kuangalia, umelia mpaka kwa mashabiki, mpaka hawa wanaoniangalia mimi wanaotukana walikuonea huruma. Wakajua mwamba kweli kaonewa. Sasa wote walioungana kukusupport wewe, leo wewe ndio umeenda kwa Diamond, unamkaba na shingo. Sababu mpaka sasa hivi nakwambia Diamond anaumwa shingo. Kwa sababu ile sio kumfuata hivi, ameenda kumkaba shingo. Eti ajifanya yeye ana mapenzi ya dhati, yani ya moyoni. Usingemsema vibaya sasa, kwa sababu kuna kumsema mtu vibaya na kumharibia. Alitaka kumharibia Diamond kila kitu, lakini Diamond alijua huyu mwisho wake pale.
Kwa Diamond anaumwa sasa hivi.
Anaumwa shingo. Wewe hujui? Anaumwa shingo na mkono.
Maana Insta story aliposti wakati wanapata iftari na wasanii wengine. Sijaona vile kama.
Sasa si ndio pale alipokabwa? Mnajua nyinyi hamkuelewa. Wewe nikuulize kitu. Akupeleka mkono shingoni?
Tulimuona akimkumbatia.
Wewe jibu swali. Akupeleka mkono shingoni?
Mimi nimemuona akikumbatia.
Maagizo yale.
Katumwa kwa hiyo.
Hamna kitu yule. Mimi ndo naambia yule. Hamna kitu pale. Haya basi. Juzi kwa mkia jana watu bado ndo wana litafakari jambo namna gani ya kuweza kukusamehe. Umeachia wimbo. Kwa lengo lako lilikuwa ni kwamba bila Diamond, waambie tu wa Tanzania, bila Diamond mimi siwezi kukua na siwezi kwenda. Nilikuwa nawaambia huyu Nyadundo bado mdogo, mnakataa. Hey, baba, labda umpendi, ni bado mdogo. Vita yake na Diamond haiwezi. Watu hamna. Haya, yuko wapi? Skaudi mwenyewe, mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu, mwenyewe kanyosha mikono juu. Maisha magumu, hali mbaya, pepesu pepesu hakuna, tia maji tia maji hakuna, kila kitu hoi hahe, afanyeje? Lazima arudi alikotoka. Mwenyewe amerudi kusalimu amri na kunyosha hivi. Kwa mfano hiyo vita Nyadundo angeshinda kipindi kile, ndo anamshambulia, anawapigia simu wasanii wa Nigeria ambaye Diamond ni mtu mbaya, anashambulia kinoma noma, angeshinda hiyo vita, angeonyesha love. Angeshinda hiyo vita, angeonyesha love. Kafanya yote, kaishafanya mabalaa kibao, imeshindikana. Karuka juu, kafanya matukio yote, imeshindikana. Afanyeje sasa?
Okay, Chibaba, tuzungumzie ile post ambayo Diamond pia aliposti. Aliposti picha ya Harmonize na kuna mtu katikati wakawa watatu pamoja. And then Diamond akaja kuandika watoto wa mama Kizimkazi. Hakuzungumzia kwamba watoto wa WCB ama watoto wa familia moja, watoto wa mama Kizimkazi. Hii nayo ikoje?
Diamond ana shida na jamani. Diamond ana shida na Nyadundo. Diamond kama ingekuwa ni shida basi shida ingeanzia kwa H Baba. Mimi niko wapi leo? Jibu tu, mimi niko wapi leo?
WCB Wasafi.
Sasa ingekuwa shida singeanzia kwangu. Diamond ana shida na mtu. Diamond ndio msanii pekee ambaye haweki kitu. Yeye anakausha, anakuangalia mwenendo wako, anajua tu huyu ataishia pale. Turudi tuongee point moja. Nyadundo ni msanii mdogo. Nyadundo ni underground. Nikuulize kitu. Alikiba ulimuona wapi amemsogelea Diamond? Kiba kuwepo?
Alikuwepo.
Ulimuona wapi Diamond kamfuata Alikiba?
Na ndio maswali watu wakawa wanajiuliza.
Sasa nakwambia nyinyi mkuelewa. Ndio nikamwambia huyu bado mdogo, ni msanii mdogo, hajakuwa na yote alikuwa anamfanyia Diamond ule ni utoto. Kumchonganisha Diamond na watu, kufanya nini? Haisaidii kitu ndugu yangu. Haya, leo yako wapi? Uliowazuia wewe wote kuongea na Diamond, leo yako wapi? Haya, umempiga marufuku, umezuia watu, umefanya nini? Haya, leo yako wapi? Si wewe huyu hapo umeenda mwenyewe, umesalimu amri, umeweka na mkono mwenyewe, uliweka shingo pale? Uliweka mguu? Mkono ndio ulikataa mwenyewe. Siwezi kumpa mkono mimi, aliniambia nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Unamaanisha kwa Tanzania kwamba alivyokuambia nipe mkono tushindane, labda kwamba anataka kuloge wewe? Sasa leo amekushinda, ushafanya yote, ushafanya yote. Yote ushafanya, ushajipaka mpaka damu, ushafanya mazingira yote, ushapiga kafara za kufa mtu. Diamond yuko pale pale tu, anakuangalia jua bwana mdogo tu, atarudi hapo.
Okay, H.BABA, tunataka tuone mtazamo wako. Hii kimziki koje koje, kwa sababu tunaona kwamba mara baada ya Diamond pamoja na Harmonize kuwa pamoja, jiji lilitikisika, yani nchi kwamba ilitikisika, kwamba hii itapelekea baadhi ya vitu ama baadhi ya project ambayo atakuwa anatoa watu zita drop, ama kila mtu akiwa kivyake vyake mziki utazidi kuwa juu.
Mimi niwaambie kitu. Nyadundo kwenye game ana hali mbaya. Ana wakati mgumu, ana hali mbaya. Kwa hiyo hii tuongee ukweli. Mimi sipendagi mambo ya unafiki. Kipindi anafanya vizuri hakutaka kutafuta yani through kati ya yeye na Diamond, hakutaka. Kayumba kwenye game ndiye anamtafuta Diamond ili amrudishe. Diamond ana shida, ndio kakurudisha. Haya, nasikia sikia na ndio umeniambia tikaachia ngoma leo asubuhi. Hivi wewe kwa hiyo lengo lako la kumkimbia Diamond ni kuachia ngoma asubuhi hiyo video? Kwa lengo ni kutembea na upepo. Hatutaki swala la unafiki, hatutaki swala la kuishi kinafiki. Kama unaomba msamaha, ita media, omba msamaha kama ulivyofanya kumsema vibaya mbele ya media. Uliita media ukamsema vibaya Diamond. Ita media waambie ulichokuwa umekusudia, hata ulichoandika leo. Sihitaji vita, sihitaji bifu kwa sababu bifu halina faida yoyote. Wenzetu wanaenda mbali. Wewe ndio ulianzisha. Diamond alianzisha vita gani na wewe? Wewe ulisaini mkataba mwenyewe. Aliyekushikia bunduki nani pale? Umesaini mkataba wewe, kumchukia mtu pasipokuwa na sababu. Umekuja kutudanganya watu wengi, uongo mwingi, kila kitu. Haya yako wapi? Umesaini mkataba mwenyewe. Mkataba unasema ukivunja 1 2 3, maagizo unayo. Unalalamika nini kwa Watanzania? Umeomba yani kati ya huruma kwa Watanzania mpaka Watanzania mpaka leo wanamuoneaga eti huruma yeye. Huruma upi? Yeye alifanya huruma kwa wasanii waliokuwa nao pale. Alifanya huruma? Usiwaigizie Watanzania wawe wanakuonea huruma kila siku, Nyadundo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ishi kwenye kufanya mziki wako vizuri, pambania mziki wako. Usiishi kuomba huruma kwa Watanzania kila siku, wameshakuchoka. Ndio maana sasa hivi ngoma akitoa haziendi. Ngoma haziendi. Ameachia ngoma sijui, oh nimeshuti Marekani, gharama kubwa. Haya, video ilishia. Oh, hii ngoma mimi inachinga noma sana. Siku ya kwanza tu, siku ya pili ngoma haipo. Wanazidi hata na ngoma yangu basi nikisi chumu mi mwa, mwa, basi nikisi chumu mi mwa. Goma limeenda huko, limetambaa. Kwa sababu ya nini? Bado kuna kitu unawakosea Watanzania. Acha kuongea vitu vya uongo uongo.